Mtazamaji, habari za wakati huu. Ni siku nyingine tunakutana tukiwa na furaha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo niko nje ya ofisi za Nitetee Foundation na niko wilaya ya Ilemela. Hapa ni manispaa ya Ilemela, wilayani tumezoea kuita. Na hapa ndiyo kuna ofisi za mkurugenzi, lakini pia ofisi za ardhi zinapatikana hapa. Tunakwenda kuongea mambo mazuri sana ambayo ni faida kwako na sisi pia. Kilichofanya niweze kuongea na wewe leo, kuna mradi mkubwa sana ambao uko hapa wilayani. Tutaongea na Grace Isaac Masawe ambaye yeye ni afisa ardhi, atatuambia hii faida ambayo ipo, opportunity tunaipataje watu ambao tuko nje na kuna wale ambao hawajui. Kwa hiyo kupitia mimi Flora Lauwo, kuna wengi ambao watajua na watawahi hii nafasi, haswa nyie mlioko nje. Jamani, naomba mje muwekeze Tanzania. Hii ni hot. Tutaongea na Grace. Grace, habari ya kwako? Mimi tunafahamiana, mimi ni mdau mkubwa, ninaishi wilaya Ilemela na tunaambiwa ile mwambangozi lazima avute kwake. Kituo chetu cha watoto kiko wilaya Ilemela, lakini pia mimi makazi yangu ni wilaya Ilemela Kiseke, na leo nimekuja tena, nimewahi hii nafasi. Mi nimeshapata kwangu, nimeshaanza kumwaga mawe. Kwa hiyo nilivyoona ile area ilivyo nzuri na mradi unaotaka kuwekezwa pale, na nikaona bado kuna nafasi, nikasema nitaomba niongee na wewe ili wadau wengine walioko ndani ya Tanzania na nje waweze pia kupata faida hii ambayo sisi tumeipata. Karibu sana. Natamani tena urudie majina yako alafu moja kwa moja utuambie huu mradi unaendaendaje. Karibu.
Kwa majina naitwa Grace Isaac Masawe, ni afisa ardhi na nakaimu idara ya mipango miji na ardhi manispaa Ilemela. Kwanza kabisa nianze kwa kushukuru wewe kufika katika manispaa yetu. Umekuwa mdau mkubwa wa maendeleo, umewekeza katika manispaa yetu mambo mengi na tumeshirikiana sana. Tunao mradi mkubwa eneo la East Buswelu. Tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 na awamu ya 6 ilitupatia fedha kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Rais aliona Ilemela tunakidhi, kwa hiyo tunamshukuru mno na bado anaendelea kutujali katika fedha za miradi. Nimshukuru Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi na naibu wake ambaye ni mbunge wetu Mama Angelina Mabula kwa kuweza kati ya maandiko yaliandikwa Tanzania nzima, andiko la Ilemela likaweza kupata fedha hizo. Na kama halmashauri kwa kweli hatukuweza kuiangusha wizara. Fedha tulizopatiwa tulifanikiwa kupima mradi mkubwa eneo la East Buswelu.
Ukisema East Buswelu kuna watu ambao hawaelewi. East Buswelu iko sehemu gani? Kwa sababu mimi nachofikiria ni kama iko nyuma ya Coca-Cola, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ni mjini kabisa. Yaani mimi nasema ni mjini kwa sababu unajua sio mbali ambapo hapafikiki.
Naomba yes.
Umeme upo, maji yapo, lami inawekwa, huduma zote za kijamii pale tayari zipo kwenye ule mradi.
Ni kweli kabisa kama unavyosema dada Flora, eneo tulilopima viwanja, eneo letu la mradi lipo katikati ya mji mpya wa Buswelu, kwa sababu kwa wale wanaoifahamu Buswelu ni maeneo ya Buswelu Center, na ukiwa kwenye lami kama unaenda Nyamongolo kuna barabara inapita kama Igoma inapita Coca-Cola.
Endelea.
Na kwa upande wa juu tuko karibu sana na mradi mkubwa unaoendeshwa na serikali wa ujenzi wa stendi ya kisasa ya Nyamongolo. Kwa hiyo tupo katikati na ni eneo lililoendelezwa, lina miundombinu yote, na barabara ya kutoka Coca-Cola kuja na Nyamadoke tayari zimechongwa na zinapitika. Na tulipima jumla ya viwanja 1303, na kama serikali ilivyowapa kipaumbele wakazi wa asili kutowahamisha hamisha, kwa hiyo wote tuliwakuta na maendelezo katika mradi ule tuliwaacha kwa kuwapimia viwanja na kulipa fidia maeneo yaliyokuwa wazi. Kwa hiyo takribani viwanja 1200 ndio vilibaki katika mradi, tukavitangaza na kuuzwa. Viwanja hivi tulipata mwitikio mkubwa sana wa wananchi. Tuna viwanja vya ukubwa tofauti tofauti na matumizi mbalimbali. Tuna maeneo ya viwanda ambayo tayari tumeuza na wawekezaji wameanza kuendeleza. Kuna kiwanda cha sabuni tayari kimekamilika na kimeanza operation zake. Tuna maeneo ya biashara, Tuna shopping malls, tuna shule, tuna makanisa. Tunawashukuru sana wale wadau walionunua viwanja na kuanza kuviendeleza.
Okay.
Tumebakiza viwanja vichache ambavyo tumeona ni vyema tuvitangaze kwa umma, hasa kwa wadau wa maendeleo tuweze kuviuza. Vimebaki takriban viwanja 300. Kwa hiyo tunawashukuru mno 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 wale walionunua na tunawakaribisha wananchi wengine waweze kuchangamkia fursa hii.
Hii fursa iko wilaya Ilemela na ni eneo zuri linafikika. Mimi nasema liko mjini kabisa, kwa sababu ukitoka Coca-Cola unaingia kushoto, kushoto naenda mbele kidogo, unazunguka viwanja viko hapo na watu wanaishi tayari. Kwa nyinyi mnaotaka kuwekeza, hasa wale ambao mimi nasema wale wanaopenda kujenga apartment.
Yes.
Anaweza kuchukua viwanja vinne au vitatu au viwili akajenga apartment zake pale safi kabisa. Lakini nilichofurahi nimeona kule kuna watu tayari wameendeleza, kama unavyoona kuna nyumba hizo naziona, kuna watu wameanza kumwaga mawe, kuna wengine angalia nyumba hiyo hapo tayari inaenda kumaliziwa. Lakini ukiangalia viwanja hivi vimezungukwa na makazi tayari, kuna kaya za watu wanaishi pale. Kwa hiyo nyie ambao ni wawekezaji, sio lazima uwe uko Mwanza. Adhiifu ni Mtanzania, unaweza ukapata kiwanja chako pale na ukaanza kuwekeza pale. Ninapenda kuongea na marafiki zetu wa Nitetee Foundation ambao mko huko Marekani, mko nchi za nje, walioko Oman pia. Kumbukeni huku ni nyumbani, njoni mwekeze nyumbani. Na hivi havina kona kona, hapa hakuna dalali, hapa kuna mtu kati. Hapa unakuja moja kwa moja wilayani na unaenda kuonyeshwa site, unachagua kiwanja chako, unakuja hapa unalipa.
Na bei ya mauzo square mita moja tunauza 8,000.
Ambayo ni bei sio kubwa.
Sio kubwa kwa sababu viwanja vinaanzia milioni 3 na kuendelea kulingana na ukubwa mwananchi anaotaka.
Okay.
Ndio.
Oh, nakushukuru sana Grace, lakini pia napenda niwapongeze kwa sababu mradi huu kiukweli ukiangalia kwenye ramani ambayo unaiona pembeni yangu hapa ndio ramani ambayo viwanja hivyo vipo. Unaweza ukatueleza kidogo Gire kwamba ile naona kama roundabout, naona kuna sijui shopping mall, kuna vitu vingi vingi hapo ambavyo vinaonekana kwenye huo mradi. Nadhani unaweza kutuonyesha kidogo.
Dada Flora, ukiangalia ndo modo yetu, ndo mfano wa mradi wetu ulipo site. Kwa hiyo tumeuweka hapa ili uweze kuonekana. Ukiangalia hii ni roundabout iko pale, na pembezoni kuna viwanja vya makazi, kuna viwanja vya biashara, kuna shopping mall ambazo vimezunguka hapa pamoja na viwanja vidogo vya makazi. Lakini kwenye upande wa huku hizi ni block, tumepanga viwanja vya makazi, makazi na biashara, kuna viwanja vikubwa vya viwanda viko huku, na muonekano wake baada ya kuwezekwa utaonekana hivi. Lakini kwa upande huu tuna block nyingine ambayo hii ni barabara kubwa inatoka Coca-Cola kuja Nyamadoke, tayari imetengenezwa kwa kiwango cha changarawe, na tunaamini serikali yetu itatupa lami, tutakamilisha. Sababu sasa hivi tuna lami barabara kubwa ya Buswelu kwenda Nyamhongolo na inapita pembezoni mwa viwanja hivi. Ukija upande huu tuna block hii ambayo tumepanga, hizi ni barabara za kutenganisha, lakini tuna viwanja vya makazi, tuna viwanja vya biashara, tuna mashule na pembezoni tuna viwanda. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wawekezaji, na block yetu ya mwisho ni hii. Kwa hiyo ndio muonekano halisi wa site, na baada ya kujengwa tunategemea wananchi wetu wote wanaonunua viwanja waendeleze kwa wakati. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Hatutamani mtu anunue kiwanja akae nacho miaka mingi. Kwa hiyo tunatamani kiendelezwe, na baada ya kuendelezwa mji wetu huu mpya utaonekana hivi. Hivyo tunakaribisha sana wadau wetu wa maendeleo, tunakaribisha sana wawekezaji, tunakaribisha watu wanataka viwanja vya makazi vilivyopangwa kama ilivyo kauli mbiu ya waziri wa ardhi, tusiendelee kuchafua miji, tusiendelee na urasimishaji. Kwa hiyo Ilemela tumeanza kupanga maeneo, kila mtu apate kiwanja kilichopangwa na kupimwa.
Wewe unataka kufungua kanisa lako, wahi pale. Unataka kufungua shule, kuna mpaka nasari pale, wahi pale. Unataka kuweka chochote kwenye shopping mall, wahi pale. Pale kuna fursa, mimi nikisema kuna fursa nyingi sana, na ni sehemu ambayo itakuja kuwa yani amazing. Mimi nasema wewe ambaye ulikuwa unapita kwa madalali wanakuibia, sasa hapa uko pako wazi. Unaweza ukatupigia, unaweza ukapiga simu moja kwa moja, unaweza ukaja hapa wilayani ukaonana na wasimamizi wa hilo eneo na ukapelekwa kwenda kuonyeshwa. Wanakupa huduma nzuri sana na wanakupeleka na unaenda kuangalia viwanja, unaonyeshwa kabisa.
Hivi vimechukuliwa, hivi bado. Kwa hiyo wewe unachagua kile unachokitaka. Mimi nakwambia wahi, nafasi bado zipo. Nafasi 300 sio nafasi chache. Kwa hiyo na hivi kikiruka hiki kipindi chetu, kwa sababu vilikuwa vijatangazwa popote, vitaondoka mara moja. Basi unaweza pia ukanipigia mimi, nitakusaidia, nitaweza kuwasiliana nao, au watatuambia pia kama inawezekana, kama wanaweza wakatoa namba. Kama hawawezi kutoa namba, tupigie, tutakuleta. Kama uko Ulaya, wasiliana nasi, tutakuunganisha. Basi naongea, naendelea kupiga story na dada Grace kidogo. Grace, najua kuna mambo mengi yanaendelea. Kama leo mimi nimefika hapa nimekuta nyumba yangu nadaiwa. Yaani nadaiwa karibu 400,000, nimesikia aibu sana. Na ukweli hata mimi nimeona narudisha maendeleo nyuma. Kwa hiyo sijui kwa changamoto kama hizi mnafanyaje?
Kweli kabisa, napenda nitoe elimu kwa Watanzania haswa wanaomiliki viwanja manispaa ya Ilemela kwamba kuna wajibu wa kisheria wa kulipa kodi ya pango la ardhi kila mwaka, na mwaka wa serikali unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 kila mwaka na kuisha tarehe 30 mwezi wa 6. Lakini tunapenda tuhimize wananchi wawe na desturi ya kulipa kodi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 ili kuepuka adhabu za kisheria. Kwa mfano, sasa hizi tunaanza kusambaza demand note kwa wadaiwa sugu wote, lakini tunaalika kabla hatujakufikia na kuchukua hatua za kisheria za kwenda mahakamani, tuwe na uzalendo wa kulipa kodi kwa hiari. Tunaalika wadaiwa wakubwa, tunaalika wamiliki wa viwanda, maeneo ya viwanda wafike na kulipa kodi ya pango la ardhi. Hili ni takwa la kisheria na unakuwa salama, miliki yako inakuwa salama. Pia tuna zoezi tunaendelea nalo katika manispaa na nchi nzima kiujumla, zoezi la kiwizara kujaza madodoso ya kuhakiki miliki. Kila mwananchi anatakiwa afike ofisi za halmashauri ya miji kuhakiki miliki yake. Kwa hiyo tunataka taarifa za umiliki. Hii inasaidia data ya wizara kuwa sahihi, ifike sehemu sasa kila mwananchi, kuna watu wanatumia majina tofauti tofauti. Kwa hiyo tunataka taarifa zilizoko katika NIDA ziendane na taarifa zako katika daftari la kumbukumbu wa umiliki. Na hata kama tuna mawasiliano ya haraka, tutapata namba za simu za muhusika, tutafanya mawasiliano kama wanavyofanya siku hizi idara ya maji, bili unalitumiwa tu hata kwenye simu. Kwa hiyo tunataka wizara inahuisha kumbukumbu za umiliki. Kwa hiyo naalika kila mwananchi anayemiliki kipande cha ardhi manispaa ya Ilemela afike, na tumesambaza madodoso katika ofisi za kata, serikali ya mitaa. Tunaomba ushirikiano. Wananchi wamekuwa na hofu kwamba labda tunataka tuwanyang'anye viwanja. Hapana, na waziri alitamka hilo sio lengo la wizara, lengo ni kuhuisha kumbukumbu. Kwa naomba elimu hii wafikie wananchi wote kwamba serikali yao ya awamu ya 6 ina nia njema sana, Mheshimiwa Rais ana nia njema sana, wizara ina nia njema sana. Ni katika kuhuisha mawasiliano, kurahisisha mawasiliano ili tuweze kuiendesha nchi yetu vizuri.
Okay.
Kwa kweli hatuwezi kuongelea maendeleo ya idara ya ardhi manispaa Ilemela bila kumtaja mbunge wetu ambaye ni naibu waziri Mheshimiwa Angelina Mabula. Amekuwa mstari wa mbele kutupigania na sisi siku zote tumekuwa mbele kutomwangusha. Na mpaka tunavyoongea sasa hivi, dada Flora, kwa uaminifu tuweza kuonyesha kwa kurejesha ile mkopo wa awali mapema, tumefanikiwa kupata tena kiasi cha fedha kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambayo tutaendesha mradi mwingine mkubwa sana wa upimaji. Na mradi huu tunatarajia umguse kila mwananchi. Ni jambo kwa kweli la kumshukuru Mungu. Tunamshukuru sana Rais ya awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa kuendelea kutufikiria, kuendelea kuwafikiria wananchi wake wa manispaa ya Ilemela na Tanzania kwa ujumla.
Hongereni sana.
Kwa hiyo tumeanza, tuna maeneo matatu ambayo tutapima. Kwa hiyo tuko katika hatua za kuanza kuyabainisha, kupanga na kupima. Na kwa sasa hivi dada Flora, tunakaribisha sana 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 wadau wa maendeleo nchi nzima, sio Ilemela peke yake. Tunakaribisha stakeholders. Kuna watu wana viwanda, wana vitu wanataka wapate. Kwa hiyo katika huu mpango wa kupanga tunatamani tupate mawazo yao. Tunakaribisha watu wa mabenki. Tunaamini wafanyakazi wa mabenki wanahitaji wapate viwanja. Viwanja ambavyo viko mjini kati sasa hivi ni bei kubwa, lakini Ilemela bado tuna viwanja vya bei nafuu. Kwa hiyo tunakaribisha mabenki yote Tanzania, watumishi wapate viwanja. Kwa hiyo waje tukae mezani, watuambie watumishi wetu wanataka viwanja virenji kuanzia bei hii mpaka hii, tutapima kwa matakwa ya wateja wetu katika huu mradi mpya mkubwa
ambao huo mnafikiria uwe wapi?
Tunafikiria mradi huu tuendeshe katika eneo la Nyafla, kata ya Sangabuye, Ehe.
Sangabuye kama unaenda Kaenzi.
Yes.
Ndio.
Pia tunatarajia tuendeshe Isanzu ambao tuliwahi kuendesha pia mradi wa walimu.
Ndio.
Mheshimiwa mbunge baada ya Ilemela kuongoza kufanya vizuri katika sekta ya elimu, aliwaahidi walimu viwanja vya bei nafuu, na tuliwapimia viwanja na kila mwalimu alimilikishwa kiwanja kwa bei ya milioni 1.5 tu. Kwa hiyo tumeextend ile eneo, tumepima, tunawakaribisha wafanyakazi wa taasisi za umma, private sectors waje.
Sawa.
Kila mtumishi tunatamani apate kiwanja. Madereva bodaboda.
Tukiangalia kidogo madereva bodaboda
Madereva bodaboda tunawakaribisha sana, madereva daladala tunawakaribisha, wanalipa kwa awamu.
na wanalipa kwa awamu.
Kwa hiyo tunatamani tunavyoendelea na huu mradi, wao wanafungua akaunti zao, wanaanza kudunduliza fedha kidogo kidogo.
Na kingine Grace, kabla hujatoka hapo, mnawafikiriaje wanawake ambao ni wajane ambao sasa hivi wanalea familia zao wenyewe na uwezo wao ni mdogo na waume zao waliofariki wengi waliwaacha kwenye nyumba za kupanga, na wanawake hawa kupata kiwanja kwa gharama kubwa hawawezi. Je, kuna mradi ambao mnafikiria kufanya kwa ajili ya watu wenye shida kama hawa kina mama au watu ambao wana kipato kidogo?
Dada Flora, kwa manispaa ya Ilemela tumejaribu kuconsider sana makundi maalum ambayo ni kama unayotaja, wanawake wajane, walemavu, na tumekuwa tukiwasaidia sana. Kwa mfano katika miradi yetu kuna baadhi ya viwanja mkurugenzi amekuwa akikonsida walemavu kuwapatia viwanja vya makazi. Na kwa wanawake wajane tumekuwa tukiwahamasisha, na katika urasimishaji wanawake wanaongoza kupata hati miliki za viwanja, Dada Flora.
Safi.
Na kwenye miradi hii tumekuwa tukiwahamasisha wanachukua viwanja na tuna extend muda wao wa kulipa, wanalipa kwa awamu na wanafika mwisho.
Yeah.
Na tuna hati nyingi za wanawake, Dada Flora, ukienda kwenye ofisi ya msajili wa hati utakuta wanawake wengi wengi wamemiliki ardhi manispaa Ilemela.
Safi sana. Nimefurahi sana Grace. Basi mtazamaji, umemsikia Grace alivyokufafanulia vizuri. Nimejaribu kuuliza kuhusiana na wanawake wajane, walemavu na watu ambao wana uwezo mdogo. Kila mtu anatamani awe na kwake. Wilaya ya Ilemela bado kuna maeneo, bado ardhi ipo. Tumshukuru Mungu, Tanzania yetu cha kwanza tuna amani. Halafu cha pili tuna ardhi. Kwa hiyo ardhi yetu tulionayo tuitumie. Sasa wanaanza na hii miradi mpaka kwa wale wadogo kabisa. Kwa hiyo wewe unayenitizama usikubali kurudi nyuma. Lakini kama kuna wewe umeona mwingine hajaona, mpelekee ujumbe huu ili aje awekeze wilaya ya Ilemela. Lakini Grace, mimi ninapenda nimpongeze sana mkurugenzi wa wilaya ya Ilemela. Yaani mkurugenzi wetu amekuja, unajua alivyotangia ameletwa hapa, kuna vitu tunaanza kuona vinafunguka. Kuna miradi ambayo tayari kama hii hapa sasa hivi. Tayari kupitia yeye tumeweza kubeba kamera zetu, tumekuja kwenu. Anatamani kila mwananchi aweze kupata ardhi. Anatamani watu waje wawekeze kwenye wilaya yake. Kwa hiyo kaka yangu Modesti, nakushukuru sana na tunakwambia Wanailemela tuko na wewe bega kwa bega. Na mimi ni mmoja ya Wanailemela. Kwa hiyo tunakukaribisha sana tena, lakini naomba tu nitembelee na mimi kwenye kituo chetu cha watoto ili uone maendeleo yetu tuliyoweka pale. Shukrani sana. Labda Grace, kuna kitu ambacho umesahau uweze kuambia wanaotutizama kabla tujaondoka ofisini kwako.
Dada Flora, sisi kama manispaa Ilemela tunaishukuru sana Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tukianza na waziri, katibu mkuu, naibu waziri na timu nzima ya wizara kwa kuendelea kutupa sapoti ya hali ya juu katika shughuli zetu zote za idara. Pia tunaishukuru timu ya mkoa, idara ya ardhi, kianza na kamishna msaidizi wa ardhi, msajili na timu yake, kwa kuwa tunapofanya kazi zetu hatua ya mwisho ni uidhinishwaji katika ofisi hizo, na tumepata ushirikiano mkubwa sana. Tunatoa hati nyingi na kule ndo zinakamilishwa na hatuna usumbufu wote tunaupata. Zaidi ya hayo, tunamshukuru sana mkurugenzi wetu kwa ushirikiano anaotupa katika kukamilisha shughuli za idara na watumishi wote wa idara ya ardhi manispaa Ilemela. Zaidi ya hayo, nakushukuru wewe na timu yako kututembelea, kwa kuwa tunaamini wewe ni kioo cha jamii na haya tunayoyasema utatufikishia kwenye jamii, kwa sababu jamii ikishaelimika tunakuwa tumeshinda. Wapate elimu sahihi ya kodi, ununuzi wa viwanja, kupanga miji. Na kwa viwanja tunavyotangaza, tunawakaribisha wadau wafike ofisini manispaa Ilemela Ama wawasiliane na sisi kwa namba za simu 0755 370 460 ama 0754 933 079. Wanaweza wakapata huduma masaa yote ya kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Wawekezaji, kuna Antoni wangu hapo, Toni wangu, mtoto wa Victor Huda huko kule Marekani, njoo uwekeze hapa Tanzania kwenu. Ndugu zetu walioko kule Omani, njoni muwekeze hapa. Viwanja hapa yani hakuna kona kona. Hapa upigwi, huibiwi, hakuna dalali, hapa ni hati.
Hati moja kwa moja.
Yani unalipa milioni zako labda ni 3 au 4, unapata na hati yako pap, unatulia. Kwa sababu mimi changamoto kubwa ambayo ninaiona haswa kwa watu ambao wanaishi nje, wamekuwa wakiibiwa mpaka na ndugu zao wanawaibia kwa sababu watumia pesa na hawanunui viwanja. Kona kona zinakuwa nyingi. Kabla sijaondoka, kuna kitu natamani nirudi kwa Grace. Hivi Grace, kama mtu sio raia wa Tanzania na anataka kununua ardhi inakuwaje?
Asante dada Flora, hilo linawezekana na sheria ya Tanzania imetambua hilo. Kwa hiyo wale wote ambao sio raia, wawekezaji ambao wanataka kumiliki ardhi wanapitia Tanzania Investment Center.
Okay. Basi nadhani mmesikia wale ambao mnataka kuja kuwekeza Tanzania kwetu. Na wengi wamekuwa wakiniuliza, Flora, hebu tuulizie tunaweza tukanunua ardhi Tanzania. Wapo ambao wanatamani kuja kununua ardhi. Kwa hiyo linawezekana, ila ndo kuna taratibu zake. Karibuni sana.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyojua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.